Inakuwaje?
Burudani kabisa mambo.
Kwa nini Cassase? Cassase maana yake nini?
Yeah, Cassase ni jina langu kabisa ambalo nalitumia, ambalo nimepewa na wazazi. Kwa hiyo nikaona nilibless kabisa kwenye kazi zangu za sanaa liweze kuishi hivyo.
Cassase maana yake ni nini?
Yeah, Cassase ni inamaanisha ni mtu ambaye wa kichifu fulani. Yes, maana yake ni chief.
Labda au prince, chief, au okay, ni chief, chief ndo maana Cassase.
Yeah.
Hiyo ni Kichaga.
Yep. Yep. Inamaanisha hiyo.
Kichaga sasa.
Yep.
Okay, kwa mtu akwambia oya Cassase, yani oya mfalme au oya chief.
Yep, ni chief.
Oh, yeah.
Inamaanisha chief, yes.
Sawa, ni mara chache kuona wasanii kutumia majina yao halisi kwenye sanaa zao.
Yep.
Ilikuwaje wewe ukaamua kutumia jina lako halisi kabisa kwenye sanaa yako? Watu wengi tumekuwa tukiona wakitumia AKA sana kuliko majina yao halisi.
Yeah, kwa mimi binafsi na nilipendelea sana kutumia jina halisi kwa sababu pia ni jina ambalo linatambulika sehemu kubwa.
Oh, yeah.
Kwa hiyo nikaona haina sababu nyingi sana ya kutumia majina mengine, na wakati jina Cassase lina sound vizuri na linatambulika vizuri, kwa hiyo nikaona niishi nalo katika sanaa yangu pia.
Okay, Cassase.
Yeah, pia.
Yo, Cassase in the building leo kwenye BONGA NA STAR na vitu ni vingi kabisa.
Yeah.
Cassase anafanya mziki wa Bongo Flava kwenye upande wa kuimba.
Yep.
Sio?
Yep, kabisa.
Kuna mikoa hiyo kutokana na rafudhi zao watu wengi wamezoea kuwaona wakiimba mziki wa kawaida wa hip hop sana.
Yep.
Let's say Arusha, watu wa Arusha, lakini pia Wachaga wenyewe ni wana rafudhi fulani hivi ambayo wengi wamekuwa wakiimba mziki ambao sio wa kuimba.
Sana, yep. Yep. Kabisa.
Wao waliamua kuingia katika mziki alafu ni yani kabisa yani boni hii hii na unaishi huku huku na vitu kama hivyo.
Yep, kabisa. Yep. Yep, kwa mimi binafsi kuingia kwenye mziki wa kuimba zaidi kwa sababu mazingira ambayo nimekulia mara nyingi ilikuwa ni katika uimbaji, hususan masuala ya kanisani kule.
Okay.
Kwa hiyo imejikuta muda mwingi nikiwa katika uimbaji zaidi katika mziki mwingine labda wa rap au hip hop. Kwa hiyo mara nyingi nimekulia katika mazingira ya uimbaji. Kwa hiyo ndio maana imenifanya kuwa rahisi zaidi kuingia katika masuala ya kuimba zaidi.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa nini sasa usingetumia usingeimba mziki huu ambao ulikuwa unaimba zamani?
Kwa mimi binafsi nilivyoona kwa jinsi makuzi ya dini tulivyokuwa watoto. Kwa hiyo kadri unavyokuwa umezoea ile kuimba, kwa hiyo unapokuja kuona mziki mwingine wa kidunia umeingia, kwa hiyo nikaona okay, kwa nini siufanye? Na mimi tayari nilikuwa mwandishi mzuri na uwezo wa kuimba vizuri, kwa hiyo nikaona sio kesi, acha nifanye muziki, lakini bado hatujamwacha Mungu. Mungu bado tunamwamini, tunaendelea kufanya muziki, muziki yote Mungu ametuumbia kwa ajili ya kumwimbia, pia tunatoa sifa kwa ajili ya kuburudisha binadamu.
Lakini waliookoka wenyewe wanakuambia kwamba hii miziki mingine sio miziki ya uokovu. Kuna mziki wa injili ndo mziki wa uokovu. Sasa wewe umelelewa katika mazingira ya mziki wa uokovu, alafu ndugu yangu unakuja kuimba mziki wa kidunia, hapo unachochanganyia hapo.
Yeah. Kwa sababu mziki wa wokovu hata nikiwa naimba pia bado ni mziki ambao unakwenda kuelimisha jamii, jamii iweze kubadilika na pia iweze kufuata maadili yanayotakiwa. Kwa hiyo hata kwenye mziki ambao nauimba ambao unasema sio wa kiwokovu, bado ni mziki ambao naufanya, mziki wangu mkubwa naufanya kwa ajili ya kuelimisha pia. Kwa hiyo mara nyingi ukiangalia hata kwenye content ya nyimbo ninazoziandika zimebeba ujumbe mkubwa ambayo mtu anaweza akaupata na kuelimika pia. Kwa hiyo hiyo ni jambo kubwa ambalo linasaidia katika jamii yetu kuelimisha. Kwa hiyo hiyo inanipa nguvu zaidi katika kufanya hizo kazi. Ndio maana sioni utofauti wa huku na huku, kwa sababu kote bado tuna kuwainua watu na kuwatoa katika sehemu ambazo matatizo mbalimbali walionayo na kuweza kukaa katika mstari.
Mpaka sasa una ngoma ngapi mzangu?
Yeah, mpaka sasa hivi na nyimbo zipo nyingi ambazo nimezifanya, sio chini ya 10 na kitu. Lakini kwa nyimbo nilizoziachia nimeachia nyimbo 3 mpaka sasa hivi, kwa sababu nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwa Waka Waka ambayo niliachia, afu ikafuatiwa na wimbo ambao unaitwa Hao Hao, lakini baadaye nikaja nikaachia wimbo ambao wa sasa sasa hivi ambao una trend ambao unaitwa Sawa, ambao ndio huu tunaozungumzia hata kwa sasa kwenye interview.
Okay.
Yep.
Sawa bana, bado tuko na mwenetu Cassase au Cassase, Cassase.
Yep. Yes.
Nimechukua hii sea huku nikaweka hapa.
Yep, kabisa.
Mambo ni mengi, sema yote ni yale yale tu bwana.
Yale yale, tunaishi ile ile.
Alright, sawa.
Yep.
Chupa liko YouTube na mambo ni mengi sana.
Yep. Yep, kabisa.
Watu wanaamini kwamba ili utoboe kimziki lazima uchumpe kutoka Arusha, Moshi au mkoa ambao upo, alafu ingie pale mjini kati Dar es Salaam pale. Pale ndo kuna tundu la mziki.
Yep, kabisa.
Wewe still mpaka leo uko zako huku huku unaendelea kupambana na vitu kama hivyo.
Yep.
Unaamini katika hii kauli kwamba ili utoboe lazima uingie zako Dar es Salaam?
Mimi naamini kutoboa mziki sio mpaka uwe Dar es Salaam. Japo kuna percent fulani ambayo unatakiwa uwepo kukurahisishia mambo katika ufanyaji wa kazi zako ili uweze kwenda, lakini haina maana kwamba ukiwa Dar es Salaam kwamba unaweza ukatoboa. Lakini Dar es Salaam kuna wasanii wangapi ambao hawajatoka mpaka leo?
Wako mob.
Wako mob sana hawajatoka, lakini bado wapo Dar. Tunaamini kabisa katika mipango. Unapokuwa na mipango mizuri ambayo umeipanga kufanya mziki wako, mimi naamini unaenda, kwa sababu dunia sasa hivi imekuwa kama kijiji. Sehemu yoyote unaweza ukawepo na ukafanya mziki na ukaenda, kwa sababu unapokaa Dar sio kwamba ndo kuna vyombo vya usambazaji. Hivyo vyote vilivyopo Dar vinausambaza mziki Tanzania kote na vimesambaa katika nchi nzima. Kwa hiyo inaturahisishia sisi mziki kupeleka duniani na sehemu mbalimbali za nchi zingine za Tanzania, East Africa pamoja na duniani kote. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ukiwa Dar tu kwamba unaweza ukatoboa, kwamba mimi naweza nikawepo Kilimanjaro na bado nikaenda nikafanya Dar pale kazi na nikarudi Kilimanjaro na bado kazi nikakaa nikaipush na ikasogea. Kwa hiyo haimaanishi tu kuwepo Dar kwamba eti ndio unaweza ukatoboa. Nina percent fulani na kurahisishia katika kufanya, kwa sababu hata wasanii waliopo Dar bado wanategemea soko kubwa kutoka mikoa mingine, kwa sababu ni sehemu kubwa ya watu ambao wana soko, wana target kwenye show, kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo bado huku kuna soko kubwa pia tunaweza tukalifanya. Dar tunaenda kufanya vitu, tunarudi afu na bado mambo yanaendelea kama kawaida.
Sawa bana, mambo ni mengi, najua umejifunza hapo vitu vingi. Mziki bwana ni popote ulipo, wewe ukifanya mziki mzuri utaenda tu. Mbona mwanetu ngoma zake Star TV zinaruka, alafu yuko zake huku ana hata mambo mengi wala ni afu mambo yanaenda tu, au sio?
Kama kawa.
Sawa. Unafikiri kitu gani ukiongezewa watu wa Kilimanjaro watatoboa kwenye mziki? Maana mpaka sasa hivi tunaye kumbuke Kasoro wewe, Nafuu wewe, Tommy Thomas.
Yep.
Unamjua eh? Tommy Thomas ndo yupo pia kwenye game pale na kidogo anafanya vizuri, ukiacha na kina Nandina na nani wanafanya vizuri yo.
Yep. Yep. Yeah, kwa Kilimanjaro mi naamini kwa bado kuna tatizo lilikuwa la nadhani management ambao bado watu wanaililia kila siku, lakini haimaanishi kwamba kutokuwa na management kutakufanya wewe eti kwamba ndo ushindwe kwenda kupiga hatua. Bado unaweza ukafanya harakati mbalimbali ambazo zinaweza kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unapofanya watu wanaziona, basi hata management inapata imani zaidi ya kuwekeza kitu chake kwa msanii na kuweza kusogea, kwa sababu mtu ni ngumu sana kuweza kuwekeza fedha kwa kitu ambacho hakioni. Kwa hiyo kinatakiwa ufanye kitu ili kiweze kuonekana, ili mtu aweze kuweka imani sasa ya kuweza kuwekeza pale. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe washawishi namba moja wa kuweza kuwafanya wasanii wengine wa Kilimanjaro pia waweze kumove katika mikoa mbalimbali, Dar es Salaam na wawekezaji, yani muziki wao wote ukasambaa nchi nzima, lakini lazima kuwe na plan, kwa sababu let's say leo napata mfadhili ambaye ananifadhili mimi katika sanaa yangu, lakini mimi mwenyewe sina plan, na yeye amewekeza tu fedha pale, hakuna management yoyote, ameweka tu fedha. Bwana, hebu mimi nataka fedha yangu nikuwekezea hapo uweze kwenda, lakini huna plan namna gani utamove. Kwa hiyo utafail lazima kwenda. Kwa hiyo lazima kwanza uwe na mipango. Kila kitu unachoenda ukifanya basi kinakuwezesha hata yule mtu atakaye kuja kuwekeza ni rahisi zaidi kuweza kukupush na kusogea kwa urahisi zaidi na kukuona. Yeah.
Sawa, chochote ambacho kuambia Tanzania ambao wanakutazama leo BONGA NA STAR, ngoma zako hapa napata. Nafikiri watu wa Kilimanjaro. Kilimanjaro kuna madoni wengi sana. Kilimanjaro madoni wapo. Lakini tatizo la Kilimanjaro ni kutoa support kwa wasanii wenu. Sasa tayari ushawaambia namna ya kufanya ndugu zangu. Kwa hiyo tu support washikaji.
Kabisa kabisa.
Chochote ambacho nataka kuambia Tanzania ambao wanakutazama leo kupitia BONGA NA STAR.
Yeah, kwa Watanzania mimi kwanza nawashukuru sana kwa sababu kuna kazi ambayo nimeziachia, wameweza kusupport, wamenitia nguvu kwa sababu naona kwenye YouTube kule nimeachia tu kazi kwa na siku kama 5 au 6 mpaka sasa, lakini nimeona kazi imeweza kusogea sana kwa sababu imekufikisha viewers wengi kiasi hicho kwa ya 32K.
Kama 32K.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linakupa nguvu kwamba kuna watu ambao wanakufuatilia. Kwa hiyo mimi waendelee kunisupport zaidi katika kazi ambazo zinakuja, pamoja na hii video ambayo ipo, waendelee kunifuata kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukienda pale YouTube utaandika tu Cassase TZ, utanipata Cassase ya CASSASE TZ. Ukienda Audiomack utanipata kwa Cassase TZ. Ukienda Boomplay, ukienda Deezer na mitandao mingine ya kijamii. Ukienda pia Instagram napatikana kwa jina la Cassase TZ underscore. Kwa kule napatikana katika hiyo mitandao. Basi ukienda kule utapata update mbalimbali za kazi mbalimbali ambazo nazifanya, ambazo na zingine nimeziachia, na kazi nyingi ambazo zinakuja ambazo ni kali zaidi. Mimi naamini watakuja kuona kwamba kuna vitu gani ambao nimewaandalia Watanzania Na watakuja kuprove kipaji ni kikubwa zaidi. Mimi naamini kupitia kazi zaidi.
Sawa, anaamini kupitia kazi ndo msemo wake ambao sisi tunaufunga leo. Big shout out kwa timu nzima ya Bonga na Star, Freddy CK, my brother Rebecca and na wote ambao wanafanya vizuri. So all in all, chimbo ni moja tu la kupata burudani ni Bonga na Star. Bonga na Star inapatikana kama Bonga na Star the single sentence on Instagram, Twitter and TikTok, vampire_b20 on all digital platform. Nenda pale kani follow, nitakufollow back, tapiga mastori na kila kitu kinafanyika pale mzee wangu. Mimi na mwanangu Cassase.